Yes, bwana, ni kutoka mkoani Morogoro Tanzania mpaka kwenye kideo chako popote pale ulipo. Mimi naitwa Morash, kijukuu cha mtaa. Mitaa imenipa dhamana, ndio maana sina bifu na wana, na nimefunga safari, niko hapa Morogoro Chamwino kuja kupiga story na moja ya mwanangu ambaye anafanya harakati zake za muziki, anaitwa Star J. Na mimi ni mchakato wangu ambao natembelea artist popote pale ulipo, mimi nakugusa tu mzee wangu, nakuja unapiga story popote pale ulipo, nakuwa Kinyamwezi, haijalishi unaimba, unaigiza, unachekesha, unafanya yani mchakato wote wa sanaa, mimi nakudondokea, tutapiga story. So leo mitaa imenipa dhamana Chamwino mkoani Morogoro, unapajua eh? Huku usije kama upajui. Sasa mimi nimetua Kinyamwezi kwa sababu wana sina bifu nao, hapo amenipa dhamana, kijukuu cha mtaa. Twenzetu kapige story na mwanetu Star J, nyuma ya kamera anaitwa Mo Lunga, anahakikisha mimi naonekana Kinyamwezi kabisa, si ndio? Bwana, nilikwambia nitakuja kupiga story na mwanangu Star J hapa, na nimefunga safari by the way kutoka kipande kirefu sana kumfuata mwanangu kuja kupiga naye story, na tayari nipo naye hapa, kijasho kingi, kijua kali, mpaka nimemfikia mwanangu. Nakuaje kwanza mzee wangu?
Bwana kiutu uzima kama kawaida.
Kama kawa, kwa heshima mwanao, nimefunga safari mbali sana, na tulikuwa tumeipangilia nafikiri kama wiki mbili nyuma tulikuwa tumeipangilia hii siku, na leo imetimia, imekuwa poa sana.
Da, Mungu dereva ya sahihi kweli, ni kwa unyama zaidi.
Awali ya yote kwanza hongera kwa kazi nzuri mwanangu.
Da, mimi nashukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu yeye ndo mweza wa yote, na ndo kama hivyo tunapambana.
Nimefuatilia baadhi ya kazi zako pia, hata zile ambazo ulikuwa umenitumia, nikawa nimetega sikio kidogo nasikiliza sound vipi inavyo sound na nini, so kazi nzuri.
Ndio sahihi.
Tuanze hapo moja kwa moja kwenye zile ngoma zako ambazo umenitumia. Kuna ngoma ambayo nimeona pia J Combat yupo na Sina Jina. J Combat sasa hivi jina lake ambavyo linazungumzwa, title yake ilivyo kubwa kiasi kile, watu wengi wanajua kama sio rahisi kumfikia ili kufanya naye kazi. Ile ngoma ulifanya naye kitambo kidogo, au sasa hivi ambavyo tayari yeye mwenyewe yuko top?
Kila nimefanya naye sasa hivi kipindi ambacho yuko top, ila yule pale ni tulikuwa lebo moja mpaka sasa hivi.
Oh yeah?
Ya tupo lebo moja, mimi na J Combat na jina
Ya familia. Okay, na Sina Jina naye pia.
ya wote lebo ni moja.
Oh yeah. Yeah, unajua watu wanakuambia inakuwaje rahisi kumfikia J Combat, jina kubwa ile sasa hivi.
Ya yule tulikuwa lebo moja na bado tunafanya kazi pamoja, ina maana tunafanya kazi katika hali ya ushirikiano.
Oh yeah.
Najua kushirikiana ndo kila kitu. Tulipotoka huko mpaka tulipofikia, ina maana mimi nikimpigia simu J Combat hawezi akaleta mizinguo.
J Combat ni mtu aina gani? Akiwa studio hivi mna rekodi ngoma, anakuwa ni mtu aina gani?
J Combat bwana, sema tu ni mjuzi.
Oh yeah.
Ina maana unapompelekea kolabo yako, ye mwenyewe si mtunzi, ina maana anajua nini anachokifanya.
Oh yeah.
Hivyo
Kuna namna anaandikiwaga au anaandika mwenyewe,
amna, yule ni mtunzi, anaandika mwenyewe.
au sio?
Yeah.
Nice. Bwana Chamwino, unajua ukizungumza neno Chamwino kwa mkoa wa Morogoro ni moja ya jina ambalo watu wanaitafsiri kitofauti sana. Ukiangalia hata mionekano pia ya watu. Hii uone wewe kama msanii sasa, ile eneo la Chamwino wanasema kwamba wauni sana, yani kila aina ya wewe vurugu ambayo unaifahamu ukifika Chamwino hapo wewe unatulia yani. Hiyo unaizungumziaje?
Hapana, Chamwino hiyo ambayo wanaizungumzia wao au wanavyoiona wao ilikuwaga zamani, ila kwa sasa hivi vijana wamebadilika, watu wanafanya shughuli zao kama kawaida, kama unavyoona
Yeah. Ndio.
watu wanafanya bajaji nini, yani wapo katika hali ya utafutaji na sio ile mambo ya vurugu vurugu.
Oh yeah.
Hapana, maisha yamebadilika.
Chamwino ya tunaizungumza ni ile ya kipindi kile, sio sasa hivi.
Ya sasa hivi imebadilika sana, kutokana na maisha yanabadilika, ila watu wengi wanaishi kwa kukariri kwamba ile
Au si?
ya.
Sawa. Na kuhusu muonekano, wasanii wengi wa Singeli waga wanatafsiriwa kwamba ni wauni. Yaani ukimwangalia msanii yote akikwambia bwana mimi naimba Singeli, kwamba wanawatafsiri wauni na vitu kama hivyo, tofauti na wasanii ambao wanaimba labda Bongo Flava, hip hop na nini, wanatafsiriwa hivyo. Wewe pia ni mmoja wapo msanii wa Singeli. Kauli hii ambayo labda huenda unakutana nayo mtaani, waga na kuathiri kiasi gani wewe pia ukizingatia muonekano wako na vitu kama hivyo?
Kila mtu anatafsiri anavyojua yeye na kila mtu ana uelewa wake. Ushaona? Ina maana mimi utaponitafsiri labda muuni, mimi sio muuni.
Oh yeah.
Mimi nina familia, Ushaona? Na mimi mwenyewe nafanya kazi zangu, ina maana zinasonga, sina tabia hiyo ya uhuni.
Yeah.
Wala mimi sio muhuni.
Oh yeah. Kwa hiyo sio hivyo yani.
Yeah, sio wanavyotafsiri wao kwamba msanii wa singeli yoyote ni muhuni, hapana. Ni wachache.
Huo muonekano ushawahi kukuathiri kinamna moja ama nyingine kwenye harakati zako hizi kwamba huyu hapana huyu?
Hapana. Haujawahi kuniasi hata siku moja.
Haujawahi kunyimwa hata show, labda umeenda kupiga zako show sehemu za waheshimiwa, labda ukafika pale ukaambiwa huyu hawezi, hapana huyu?
Hamna, hamna. Hata siku moja haijawahi kutokea hiyo.
Yeah.
Yeah.
Nakubali sana. Sawa. Na hizi live show, unajua wasanii wenyewe wa Morogoro kwenye live show bwana, kuna namna nyie mpewe maua yenu, mnafanya kazi nzuri sana.
Kweli.
Hizi live show mnazipatia kinoma yani. Sawa.
Sahihi.
Huwa zinawalipa kiasi gani au mnafanyaga tu kwamba da, sababu sisi tunafanya hivi tufanye tu, au kuna namna fulani mnakuwa mnapata manufaa makubwa ambapo sisi wengine hatujui?
Show live inategemea, sababu kuna show nyingine mtu unakuwa umeandaa mwenyewe, ushaona, lakini kuna show nyingine unakuwa umeitwa. Ukiitwa inategemea na maslahi yako. Ukiona maslahi mazuri unaenda kufanya, lakini kama maslahi hayakupi unaachana nayo.
Oh yeah. Oh yeah.
Yani iko hivyo, ina maslahi yake binafsi.
Kwa hata hizi mnaenda kwenye birthday sijui ya nani una perform, kuna kuoga na masi pia unapata pale, au kwa sababu mshikaji tu.
Hamna, kuna asilimia pale. Yeah,
Yeah, na moja ya matunda ambayo nayaona kwenye live show zenu ni kwamba mnatoaga hit sana, sababu hata Wivu ya J Combat chanzo chake ni live show. DJ Mushizo ndo akaichukua akaichakata ikawa official song kaenda mjini.
ni kweli
Na nelewa unamzungumzia JTMC pia ukimfuatilia kwenye live show kaua sana. Lakini sasa hivi ndio kama unavyomuona upepo ule unaelekea.
kweli.
Kwa hiyo tuna imani gani kwenye hizi live show sisi ambao tunafanya sasa hivi?
Muhimu mashabiki tu kufuatilia, sapoti, na sapoti ndio kila kitu.
Oh yeah.
Ina maana bila sapoti ya mashabiki hatuwezi tukafika sehemu ambayo tunaitaka kufika.
Oh yeah.
Sapoti ndio muhimu, sapoti ndio kila kitu.
Nakubali.
Yeah.
Hawa matajiri wa Morogoro wanawasapoti kiasi gani kwenye kazi zenu? Maana kuna story kwamba wanaminya sana. Yaani mpaka ukitoka nje ya Morogoro labda ukienda Dar, ukienda wapi ndo unaanza kuzungumza bwana Star J, bwana Star J, ila ukiwa ndani matajiri wanawaminya sana. Hii ina ukweli kiasi gani?
Bwana, cha kwanza Morogoro bado hatuna matajiri wanaojua muziki.
Oh yeah.
Yaani iko hivyo. Unakuta watu hela wanazo lakini hawajui biashara ya muziki inakwendaje. Kwa hiyo mtu anashindwa ile kumdhamini mtu labda namna gani vipi.
Ndio.
Yeah. Ila kwa matajiri wa Dar wanaelewa nini biashara ya muziki, na ndio maana unaona watu wanamchukua msanii wanampushi kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine.
Kwa hiyo oh yeah.
Yeah, ila Morogoro bado matajiri wa Morogoro bado waoga kwenye uwekezaji.
Bado waoga kwenye kuwekeza.
Yeah.
Ni kwa nini unakuwa waoga kwamba wasanii nyie wenyewe hamueleweki kwamba trust ile au ni vipi yani?
Hapana, bado hawajajua nini biashara ya muziki.
Oh yeah.
Yaani ina maana mtu anafikiria nitapotoa hela yangu niwekeze itarudi rudi vipi? Yaani hicho. Lakini wasichojua muziki ni biashara, alafu muziki ni hela. Kama mtu unajitoa unawekeza kwa mtu, hela inapatikana.
Oh yeah.
Muhimu ni kujua nini unafanya. Yeah.
Nakubali. Ndio hii sababu inatufanya sisi tunatamani sana kufika Dar kuliko sehemu yoyote.
Yeah, ndio hivyo. Kutoka na kule si kuna watu ambao wanajua nini maana ya muziki.
Tayari kitambo wachanganyikeni tayari.
Yeah.
Na ukiitwa msanii lazima uwe umefika Dar.
Hamna hata huko huko Morogoro.
Hapo ukisema hivyo unakosea kutokana na hata J Combat wenyewe kaanza kuiti hapa Morogoro.
Sababu oh yeah. Ndio ikawa amefika Dar. Sababu msanii si uwekezaji. Sasa kama matajiri Morogoro wawekezi,
Yeah, muhimu kupambana kwenye muhimu kupambana
Ila sasa hivi tayari.
pambana mdosi.
yenyewe, ndio kama unavyoona mtu unapambana unapambana, unapofika sehemu fulani na yeye mwenyewe ndo anakuwa anapata moyo, ngoja niwekeze, unajua anakuwa tayari kashapata moyo.
Yeah. Yeah. Nakubali.
Muhimu kupambana si wenyewe kwanza tufike.
Muhimu mwenyewe tukupambana sana.
Yeah.
Sasa mzee wangu, kwanza hongera. Unajua sifa mojawapo ya kuitwa msanii, especially ukiwa unamiliki album, ukiwa unamiliki EP, yani ukiwa unamiliki kazi za ujumla kwa pamoja, hiyo ni hatua kubwa sana. By the way, mwenyewe pia hivi karibuni unaenda kuachia album yako by the way, si ndio?
Yeah.
Nimeifuatilia na ngoma kama 7 hivi 8.
Ina nyimbo 8.
8.
Yeah.
Na nimeona pia maproducer tofauti tofauti, sio mmoja yani.
Yeah.
Maproducer kibao pia nimeona na wengine watu kibao wamewashirikisha mule. Hatua nzuri sana. Na umeita Cash Money.
Yes, Cash Money.
Yes, Cash Money.
Yeah.
Kwa nini Yes Cash Money albamu yetu inaitwa Yes Cash Money?
Ya, ile inaitwa Yes Cash Money kutokana tunapoelekea ni tunapata pesa.
Oh yeah.
Yeah, tunapata pesa kutokana tulipotokea mbali, na alafu sisi tunafanya vitu kiutu uzima, yani tunafanya kitu kikubwa, ina maana tunafanya kitu tunaangalia na mbele.
Oh yeah.
Yeah.
Kwa hiyo tafsiri yake ile sisi tunaitafsiri miaka ya mbele.
Hapana, ile tunaitafsiri kwamba ni tunapata pesa yani inawezekana kupata pesa Yeah, wakati huu tulio.
sasa hivi, wakati huu. Yes Cash Money.
Yeah.
Oh yeah. Kuna kuwaga na sababu, yani unakuta mtu anatoa EP au album anakwambia mimi nimetoa kwa sababu fulani. Ni mfano kama Mbosso tunazungumzia Room Number 3 EP yake.
Yeah.
Ile ni Room Number 3 ukitafsiri ni hatua za yeye ambazo amezipita kuanzia ya Motobendi, WCB, Wasafi mpaka sasa hivi anajitegemea. Room Number 3 akaamua sasa atu na album. Sisi kwa nini Yes Cash Money? Yaani kitu gani ambacho kinatufanya sisi tuiachie album na watu waipokee kwa sababu gani?
Yeah, ukiangalia kwenye game la muziki mimi nina miaka 10.
Miaka 10.
Yeah, kwenye game la muziki wa Singeli. Na hata muziki ya Singeli Mapiano hii. Mimi ndo muasisi.
Singeli ya Mapiano.
Singeli ya Mapiano.
Wewe ndo muasisi.
Yeah, Mr. President ndo muasisi wa Singeli Mapiano.
Hebu tulia, pause hapo. Not Singeli ya Mapiano, huyu mwamba ndo muasisi. Asije mtu yote akatokea akasema ndo muasisi wa Singeli ya Mapiano. Huyu hapa mwamba.
Yeah, na kama anatokea aje anaambie kaipata wapi Singeli Mapiano.
Nakubali, nzuri kujiamini pia. Ehe, tumalizie hapo. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba tunaadhimisha hiyo miaka 10 ambayo sisi tumeishi kwenye game.
Yeah, ndio iko hivyo.
Oh yeah, hongera sana.
Nashukuru.
Miaka 10 sio kitu kidogo.
Na tumepambana sana.
Huo umri pia unajua.
Yaani ni umri wa mtoto anazaliwa mpaka anaenda shule, ushaona.
Na bado tupo kwenye game.
Na bado tupo kwenye game na bado tunaendeleza mapambano. Na maana ndio maana nikaita Yes Cash Money. Yaani inawezekana kupata pesa.
Yes, Cash La.
Yeah.
Lo. Hivi kwenye muziki ushirikina na muziki kuna uhusiano gani?
Kwenye masuala ya ushirikina hayo mimi sijaelewa. Ila mimi binafsi najua kabisa muziki ni kipaji cha mtu.
Lakini hizo waga zinahusishwa hizo kwamba imani za kishirikina na muziki.
Hizo zinahusishwa kwa watu wengine, ila mimi mbona sifuatiliagi masuala hayo.
Fuatiliaji.
Ya, mimi naishi kumtegemea Mwenyezi Mungu, na maana Mungu ndio kila kitu.
Oh, yeah.
Akikupangia kupata unapata.
Unapata. Kwamba sio kushirikisha kwamba twende kwa mganga mwanangu. Hii miaka yote uliokaa miaka 10 ndugu yangu mpaka sasa hivi hakuna chochote ambacho tunakiona. Hebu twende kwa mganga tukafanye jambo. Ashaye kutokea mwana akakushauri michongo hiyo?
Hapana.
Hakuna. Wewe mwenyewe ulishawahi kufikiria kwenda labda kuenda, lakini ulishawahi kufikiria niende kwa mganga nikafanye jambo?
Hapana.
Halo, wewe kweli mtu wa Mungu.
Yeah, sisi ni watu wa Mungu.
Mitoto ya Mungu.
Yeah.
Si ndio? Kwenye hiyo miaka 10 kwenye sanaa yako ya muziki wa Singeli, jambo gani ambalo ulishawahi kukutana nalo likakuvunja moyo? Nasema da, huenda mimi sikupangiwa, yani sio riziki kwenye hii kazi ya muziki. Jambo gani ambalo ulishawahi kukutana nalo? Tuhadisie japo kwa uchache tu.
Majambo yapo, ina maana cha kwanza unakuta kwenye ushirikiano baina ya wewe na wasanii wenzio. Unakuta mtu katoa labda katoa ana hit yake moja, ushaona. Ukija kuangalia background yake alipotokea na wewe ni vitu viwili tofauti, ushaona. Unaweza ukamfuata bwana, na nyimbo yangu bwana, tufanye 1 2 3, mtu anakuchukulia namna gani, vipi, anakuchukulia anaona dharau. Lakini ukija kuangalia yule mtu na wewe ni vitu viwili tofauti, kutoka na wewe umetokea huko nyuma, ina maana unauelewa vizuri muziki kuliko yeye. Kwa ina maana akikuletea dharau, unaachana naye, tunafanya mada zako.
Unaachana nao. Ushaletewa hizo sana hizo.
Hizo nimeletewa nyingi. Unajua sometime mtu akiwa kwenye hiti zake anakuwa anavimba.
Oh, yeah.
Yeah.
Ushawahi kushirikishwa kwenye kazi ya msanii ukaua kuliko yeye, akajuta kukushirikisha, sema da, wewe mwanangu, wewe sasa wewe
Hizo zipo kutokana mimi mwenyewe tu unaweza ukanipigia simu ukataka tufanye collab au sio? Ukaja studio labda kwenye mazingira ya uandishi wewe uelewi kitu, mimi naweza nikakuandikia nyimbo nzima na nikakupa njia za kufanya na tukafanya nyimbo na ikawa kubwa.
Ushaandikia wasanii kadhaa ngoma Kama
Wengi. Kuna wasanii baadhi wa Morogoro hapa hapa, ila hiyo inakuwaga nyuma hapa nzia, siwezi nikamtaja, ina maana yeye mwenyewe tupo hata namna gani vipi, ila wengi Wengi sana.
Ananicholesha wewe. Sema unajua kwenye namna kwenye hizi kazi za sanaa waandishi waga wananyimwa sana credit. Yaani ukiona hata kwenye video music zile utaona director fulani jina inatokea. Sijui makeup artist fulani, sijui nini. Lakini nyinyi waandishi mara nyingi kwenye hizi audio hata kwenye interview wasanii hawaongei. Yaani kwamba hii ngoma kaniandikia fulani inakuwaga vigumu.
Shida mtu anashindwa kuongea ukweli, ina maana hajiamini kwamba akikwambia wewe nyimbo kaandikiwa na labda nyimbo kaniandikia Star J, wewe utakuwa humuamini. Kwa hiyo anaficha ule ukweli. Ushaona?
Anachukulia ukubwa kupitia wewe.
Yani ndio ilivyo.
Sasa huoni kama haki ya mwandishi inapotea?
Ni moyo tu wa mtu mwenyewe.
Kwa sababu nakumbuka hata kina mfano kina Jay Melody, kina Mario ni mmoja wa wasanii ambao walikuwa wanawaandikia wasanii wakubwa nyimbo. Lakini baadaye wakaona hii michongo sio, kwa sababu hakuna credit ambazo anazipata wala faida. Wewe mwenyewe pia ni mmoja wa msanii ambaye umesema umewaandikia wasanii wengi sana hapa Morogoro. Na by the way wanafanya vizuri, si ndio?
Yeah.
Hiyo ni nguvu yako pia imetumika.
Yeah.
Sasa muda mwingine mzee wangu inabidi haki yako kama mwandishi uipate, kama ni dusko linatoka au kama ni bwana kwenye cover pale utaniandika bwana writer fulani, inakuwa ni poa.
Na uzuri huwezi ukafanya kitu bila makubaliano ambayo yanaeleweka. Yaani ukiona mpaka unamwandikia mtu ina maana kuna makubaliano yamepita. Ndio mtu unafanya hilo hapo jambo. Hamna mtu ambaye anafanya kazi bila faida yoyote.
Yeah, man.
Yeah. Ndio iko hivyo.
So waga inatokeaga makubaliano bwana, tunaingia
tunaingia bwana, unanigia kiasi kadhaa, unaangalia na nyimbo yenyewe. Ina maana mimi naweza nikakuandikia hapo nyimbo ikaiti ukapata mafanikio zaidi, wewe hutonikumbuka. Ushaona?
Yeah.
Kwa hiyo na asilimia zangu bwana, mimi nakuandikia hii hapa nyimbo. Ushaona? Ila nakuandikia kwa makubaliano 1 2 3.
Oh, yeah.
Upo tayari? Ina maana kama upo tayari basi kila mtu ana kitu chake.
Sure.
Yeah.
Bahati gani ambayo ilishawahi kukukuta kwenye harakati zako za muziki ukaipoteza? Yaani ulikuwa uipate ila baadaye ikapotea tu juu kwa juu na uliumia kinoma, yani ukasema da, hili ndio ilikuwa tobo mimi kuondoka ile.
Mimi kwanza kwenye masuala ya nikipata chance huwaga siichezei mzee. Yaani nikipata chance huwaga siichezei, ndio maana hata kwenye singeli mapiano hivi nilivyofanya, nilivyoona wasanii wote wa Tanzania wa singeli wamefanya kile kitu ambacho nimefanya. Nimefurahi kwa sababu kimedhihirisha ukubwa wangu.
Oh, yeah.
Yeah.
So hakuna bahati ambayo ilishawahi kutokea ikapotea na ukaijutia?
Hapana.
Oh, yeah.
Yeah.
Noma sana. Bwana, mimi napiga story na mwanangu hapa, muasisi wa singeli ya mapiano. Yaani kama kuna mwanao sasa hivi anajiita ndo muasisi, huyo sio muasisi, ni huyo hapa Star J. Nimekuja mtaani kwake leo kupiga naye story mbili tatu, na hivi karibuni anakwenda kuachia albamu yake Yes Cash Money.
Yeah.
Yes Cash Money sasa hivi tunazikamata, sio baadaye, si ndio? Kwa heshima J Combat. Ili neno kwa heshima, muasisi ndo yeye.
Yeah, muasisi ni yeye.
Ndo yeye.
Yeah, kwa heshima muasisi ni yeye.
Oh yeah.
Yeah.
Na linatumika sana. Kuna watu wanaweza wakawa wanajisahau.
Yeah, kwa neno kwa heshima ninavyojua mimi. Yaani kwa heshima, maana kwa heshima ina maana hata mimi mwenyewe naweza kusema kwa heshima mtu fulani sijui hivi na hivi, unajua vile. Inawezekana. Hilo ni neno ambalo lipo kuanzia miaka hiyo.
Unatoa tu yani bwana kwa heshima ndugu yangu.
Lakini mwanzilishi ni yeye, akiona kitu kizuri akakitumia na kikaenda.
Oh, yeah.
Yeah.
Nakubali mzee wangu. J Combat muasisi wa kwa heshima, Star J muasisi wa singeli ya mapiano.
Yeah.
Wewe ni muasisi wa nini? Mimi ni muasisi wa kijukuu cha mtaa. Si ndio?
Yeah,
kwa hiyo kila ambacho tunakifanya Basi tengeneza yeye ambacho unaweza kuwa ni muasisi pia. Nyuma ya kamera anaitwa Mo Lunga, ni muasisi pia wa hizi shot ambazo unaziona hapa. Sasa unakataa kwangu tu wakati tunamalizia malizia hapa. Unaweza ukaizungumzia kwa uchache kidogo album kwa ujumla, yani chochote ambacho labda ulikuwa unatamani mtu fulani afahamu kupitia album hii. Ndio sehemu yako pia kuipublish na vitu kama hivyo, na lini inatoka, na wasanii pia ambao mule ndani wamehusika, ma producers pia ambao wamehusika kugusa mikwaju kadhaa, unaweza pia ukatuambia.
Ya EP ya Cash Money ina nyimbo 8.
Yeah.
Ushaona. Na hizo hapo nyimbo zote ni kali. Nimefanya na maproducer wengi sana, nimefanya na baadhi ya wasanii wakubwa wengi. Ushaona. EP inatoka mwezi wa 12.
Oh yeah.
Ya tunasikilizia kwanza ya maandamano yao yapite, na sisi tunaachia jambo letu, lakini pia kutakuwa na uzinduzi wa EP utafanyika Longoni Beach Kigamboni.
Oh yeah. Oh yeah.
Kutakuwa na ma t-shirt ya Yes Cash Money yatauzwa shilingi 12,000, ila kwenye uzinduzi ukiingia getini umevaa t-shirt lenye nembo ya EP unaingia bure, ila kama hujavaa kiingilio ni shilingi 5,000.
Oh yeah.
Yeah.
Nakubali wanangu wa Dar sasa, wanangu wa Moro pia ambao mtaenda kumsupport mwanenu Yes Cash Money. T-shirt zitakuwepo Longoni Beach Kigamboni. Tunavuka maji.
Yeah, tunavuka maji safari hii.
Tunatoka Morogoro mji kasoro tunaenda tunavuka maji.
Yeah.
Kwa heshima. Nakubali. Mjomba, naona alikuwa ana kunini kidogo. Hebu chomolee tumpachikie kidogo hapo nimuulize mawili matatu kuhusu wewe. Sana kufahamu vizuri.
Tuko ndani sana jini familia.
Hivyo hivyo. Unaweza toka kishikilia tu.
Ah, sawa.
Unaweza toka kishikilia. Wewe si familia wa kameramani?
Mapema familia.
Mpe hai kwanza.
Vipi hapo familia?
Fanya hata hivi tu, hata hivi.
4-5 kwa niaba.
Sawa. Star J mwanetu huyo hapa.
Ndio.
Wewe ni mmoja mshikaji wake pia ambaye labda unamfahamu. Ni lifestyle gani ambayo Star J mnaishi naye? Unaweza ukashare na wana kwamba ni mtu aina gani tofauti na watu ambao labda anamuona sasa hivi na vitu kama hivi.
Sisi kama Star J, sisi kama wanaye, sio kama familia sasa hivi tushakuwa kama hivi. Ni mtu tunaoishi naye safi na tunampa support hivyo hivyo mdogo mdogo ambapo mpaka atapofika yeye.
Oh yeah.
Hivyo.
Oh yeah. Natamani siku moja tumuone mbele sana.
Tumuone naye kama kina J Combat, kina Jeti nani.
Oh yeah.
Jambo la Mungu hilo.
Tutaenda Longoni Beach
Mapema timu Kimtidawa kwa niaba ya Rasta Mpole.
Oh yeah. Kumbe tayari tushaandaa kamati.
Yaani mapema.
Mimi mwenyewe natamani mzee wangu niwepo.
Tupo pamoja kwa heshima.
So nafikiri hiyo Yes Cash Money tutaenda kuicash kweli mzee wangu.
Yeah. Mapema.
So kwa wewe pia ambaye unatutazama kutokea hapa Morogoro ama uko Dar es Salaam unatamani kwenda kumshuhudia mwanetu akizindua Yes Cash Money, karibu sana. Tumrudishie mic tufunge na tusebenze mzee wangu.
Kwa heshima.
Unaweza ukatupigia freestyle moja yote ambayo wewe mwenyewe kuna muda ukikaaga hata magetoni hivi unaifeel unasema hii kwa heshima kweli.
Yeah.
Hebu tupigie freestyle yoyote moja.
Oya mimi msila nimekulia geto umenikuza mtaa, mi mwenye mtoto asingomaza nimekuzwa na mtaa. Ona shashindi ya sigara usiku pia sigara nazijua kila chocho. Yes cash no cocaine, face face no location. Oya we usione kama nimekaa kinyonge, mi akili nawaza European. Sone kama nimekaa kinyonge, mi akili nawaza European. Yes cash money.
Yes, Cash Money. Kwa heshima.
Yeah.
Bwana, nilikuwa napiga story na mwanangu Star J na tumezungumza vitu kadhaa pia kuhusu yeye, kuhusu mtaa wake, kuhusu kazi zake, kuhusu hii album yake pia ambayo anaenda kuizindua hivi karibuni, si ndio? Bwana, shout out kwa yeye pia ambaye alikuwa anatutazama kuanzia mwanzo mpaka hivi time hapa hii. Nyuma ya kamera, shout out kwa mwanangu Mo Lunga, anahakikisha kwamba sisi hapa tunaonekana fresh kabisa, tunang'aa kinyamwezi, tunawaka, inakuwa ni poa sana. Mimi naitwa Mo Rush, kijukuu cha mtaa. Mitaa imenipa dhamana, Ndio maana sina bifu na wana, na ndio maana naona sisi wana tumechili kinyamwezi kabisa.